Tuko na TV yako, kumbuka umewasha TV. Hii ni Chomoza, a Hub of Hope. Tunaanza saa 12 za asubuhi mpaka inapotimu saa 4 kamili, ambako mimi nakuwa naelekea kanisani. Sijui mwenzangu huwa unaelekea wapi. Nisome jumbe ambazo umenitumia kuhusiana na kivuli. Kama ndo umeamka, Jose, naomba unifanyie hisani hapa kwa mtu ambaye yuko nyumbani aweze kuona kivuli hicho, alafu na yeye aweze kutuma ujumbe wake tuweze naam. Tuambie kwa jina kivuli hiki ni cha nani? Yaani the way unavyokiangalia hapo sasa hivi kupitia TV yako hapo, kama uko hotelini, kama uko kwenye nyumba ya wageni, kama uko sebleni, tuambie kwa jina kivuli hiki ni cha nani? Nianze kusoma message hapa. Huyu anasema Frank Fidelis, kivuli cha Dr. Sasali. Tunis Edi Samsasali, Thomas Rafaeli Boni Mwaitege, Thomas Rafaeli akarudia tena John Lisu, Pendo Mwaipaja kwenye hizi nasoma kutoka kwenye ukurasa wetu wa Instagram Chomoza News. Sam Sasali huyo, Winnie Williamsoni Sam Sasali, Justin Zefania huyu Sam ila kama Jimmy hivi. Lenatus Leonard anasema Sam huyo leo hayupo studio, kivuli chake ndio kipo baada yake. Okay. Naomba niende kwenye peji ya kwetu ya Chomoza TV Facebook niweze kusoma kuhusiana na hicho message yako ambayo umenitumia. Huyu anasema message nyingi. Peter Mwihomeke Jimmy huyo, Johnny Mwinuka Mwakasege, Agnes Samson Uncle Jimmy, Joyce Scott Samsasali, Praigod George Lema Samsasali mtumishi. Kwani hiki kichwa kimekuwa kama kimekaa hiki kivuli kimekuwa kama Samsasali kweli jamani? Eti Jose. Jose, kama leo na watu wakufahamu hivi, hebu jiongeze kidogo watu wajue hapa. Tuongee kidogo Jose, eh? Leo watu wakuone basi bwana Jose. Tafadhali kwa hisani yako. Alafu huyu mwingine anasema Chisunga Alpha anasema ni kusaga. Kivuli kusaga. Leo nataka Jose mjui. Unajua kila siku tunaposema Jose mwana hapa, Jose mwana hapa, unajiuliza huyu Jose ni nani? Basi ngoja leo aje hapa akae hapo uweze kumfahamu. Kidogo tu hapa tuchanganue hichi kidogo swala la kivuli. Karibu Jose hapa. Karibu pita hapa, pita bwana. Kaa hapa. Wow, leo nimeamua nimeonyeshe Jose jamani. Mwamba upo?
Yes, yeah, safi, nipo sana.
Uko vizuri mzee?
Yeah, niko vizuri, tuko vizuri, tumejipanga.
Wewe ni mtu ambaye utakaki kuonekana, kwa nini?
Kabisa bwana, tuko tunasababisha wengine waonekane, tunasababisha mambo yaende.
Kabisa.
Technical, ujue technical utakiwa muda wote nao upo huko kwenye result ya mwisho. Inabidi uwepo kule mbele kuhakikisha mambo yote yako sawa.
Yako sawa.
Yes.
Umeona kivuli hicho, unasemaje?
Yeah.
Wewe unatabiri ni nani yule?
Bahati nzuri au mbaya, mimi na DJ mafaili yote ninayo. Watazamaji mtamaliza, mimi na mafaili yote.
Usiseme. Basi, basi, basi. Ondoka basi, kuhitaji.
Na mafaili yote sasa.
Ondoka, ondoka hapa. Usije ukakanyaga haya. Anyway, huyu anaitwa Mudrik Kibenga anasema Mwakasege. Miri kivuli cha Ambwene Mwasongwe. Aha. Mtazamaji, kama umeamka, tunao chemsha bongo hapa, unachakata ubrongata yako asubuhi kupitia hiki kivuli unachokiona hapo kupitia kwenye skrini yako. Huyu anasema ni Mwalimu Christopher Mwakasege, Jehova J Swai. Mwingine anasema Baraka Sanga. Robert Samuel anasema ni Sam Sasali. Chiomo Michaels anasema Sam Sasali. Jacqueline Minja Sam Sasali. Emmanuel Kaaya anasema Sam Sasali. Elea Mwantondo. Ehe, naam, asante Jose kwa kuniwekea hivyo. Safi sana. Asante, umetisha sana ili mtu aweze kuelewa nyumbani. Huyu Sarafina Nathanaeli anasema ni Solomoni Mkubwa. Helen Atumigwe Dr. Eli. Valentino Kibanja Kibaja anasema hicho sio kivuli, ni picha iliyobadilishwa rangi. Pole sana ndugu yangu. Smart Tais Toyo anasema mbona kama Mwalimu Christopher Mwakasege huyu Au ni mimi ndio nimeona vibaya? Huyu mwingine anasema wote mnakosea, hicho ni kivuli cha rais wa mioyo ya Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya, inakuja kama Eli Mwantondo inakataa, inakuja kama Mzee Chidumule inakataa. Jose, naomba kwa hisani ya Watanzania uweze kutuletea kivuli OG, yani kivuli kamili. Je, picha hii ambayo tumeanza nayo toka asubuhi tukisoma, naomba ututumie comment yako kupitia kivuli, tuambie kivuli hiki ni cha nani. Jose mwana hapa, kwa hisani ya Watanzania lete hapa. Wow. No, ndio maana nilisema baada ya kusoma message ya mwisho kutoka kwa Furaha 0809, amesema inakuja kama Elia Mwamtondo, inakataa, inakuja kama Mzee Chidumule. Ni kweli, ni picha ya Cosmas Chidumule. Makofi tafadhali. Wow, safi sana. Safi sana ndugu yangu Furaha 0809, yeye ndo ameweza kupatia na kusema kwamba inakuja kama Elia Mwantondo, inakataa, inakuja kama Mzee Chidumule. Ni kweli picha ambayo tumeitumia ni ya mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa muziki wa Injili Cosmas Chidumule. Wiki ijayo katika kivuli atakuwepo ni nani? Endelea kukaa na sisi hapa hapa kupitia kwenye Chomoza ya Clouds TV. Lakini tumesema na tumeahidi sisi kama Chomoza, mshindi atakuwa tutakuwa tunachukua washindi wawili kupitia kivuli, ambaye mmoja sisi tutatoka naye lunch, kwa maana ya kwenda kula naye chakula sehemu, kununua chakula kizuri, kula pamoja na kufurahi pamoja. Lakini mshindi wa pili tutamleta studio ili aweze kuona na kushiriki na sisi. Jose, naomba unionyeshe picha ya kwanza ya kivuli, picha ya kivuli ya kwanza. Yes, picha ya kivuli kama unavyoiona, tuambie kwa jina kivuli hiki ni cha nani? Hiyo ndio ilikuwa picha yetu siku hii ya leo asubuhi, ambayo tulitaka wewe mwenyewe uchemshe ubongo utuambie kivuli hiki ni cha nani. Lakini OG picha ambayo ndio mshindi wetu siku hii ya leo kutoka kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa kwangu, anaitwa Furaha 0809. Yes, kivuli picha kamili ni mwimbaji wa muziki wa Injili Cosmas Chidumule.